Misha, umesikia? Profesa kawa kipofu.
Kawa kipofu?
Kawa kipofu.
Usiniambie basi.
Haoni, haoni, kawa kipofu.
Oya, oya, oya. Wewe. Vipi mbona unachana tena notes?
We, nasikia huko unanili profesa amekuwa kipofu, hawezi akaona tena notes zake.
Wewe. Sio profesa huyu. Profesa wa jua kali. Wewe una habari kama profesa kule wa jua kali haoni? Kipofu saizi, huyu profesa wa saizi anayetufundisha hapa chuoni. Nimepishana naye hapo na gari. Wewe unachana notes.
Inamaanisha na profesa huyu ya chuoni yupo?
Ameingia saizi venue kule anaenda kugawa mitihani. Wewe unachana notes saizi.
Jamani, mbona hawa hawajasema, wamesema profesa.
Profesa, huyo ni profesa wa jua kali.
Why you always me?
Jua kali, jua kali, jua kali. Halo?
Mwigizaji gani wewe kwenye Jua Kali yani unamkubali sana?
Maria.
Kwanza kwenye Jua Kali, kitu ambacho na imagine ija kutokea siku Patrick akajua kwamba Enzo yupo kwenye mahusiano na Regina. Kwanza unamjua Patrick ni mtata.
Yeah.
Patrick ni mtata sana yani. Sitakuwaje yani.
Okay, akupitia familia ya Profesa. Kitu gani unaona kwenye ile familia ya Profesa?
Kwenye familia ya Profesa naona pana tamaa, usaliti, unafiki, yani kiujumla familia ya Profesa ndo familia ambazo tunazoishi sisi.
Niseme sasa usikose kufuatilia bonge moja la tamthilia linaitwa Jua Kali ambalo sasa linaruka chaneli 160 Maisha Magic Bongo DSTV kila Jumatano hadi Jumamosi saa 3:30 usiku. Tunakwambieje? DSTV wa home of entertainment.
Vipi?
Tulia. Ameenda huku sawa. Kule, kule, kule. Tatu. Attention!
Acha kujiamulia mambo, ni mkono wa kulia.
Na?
Umekosea. Saluti sio mkono wa kushoto, ni wa kulia.
Mimi nikiwa kama askari ambaye nimekula kiapo na kufanya mafunzo ya kiaskari kuhakikisha nalitumikia taifa langu. Sasa kwa weledi wangu ambao nimefunzwa na mwalimu, niko tayari kushirikiana na Ndoni kukamata wale wote wahalifu, majambazi ambao wamemuua babake Ndoni. Lakini sitakuwa peke yangu, ndashirikiana na askari mwenzangu huyu hapa.
Wewe na nani ushirikiane naye? Yaani wewe lile gengi lote ambalo linamuua babake Ndoni ushirikiane na mimi? Mimi unitoe huko. Mimi unitoe, siwezi.
Na kiongozi, na askari, askari, askari. Oh shit. Mara mpaka. Shit, shit, shit. Sema mzee uko bize.
Yeah, kinoma noma, si unajua tena?
Kwa kweli. Kwani unapata muda wa kufuatilia Mpini kweli?
Ah, ndio, sinaonyesha DSTV.
Mpaka unajua sehemu inaonyeshwa.
Hey.
Okay, sije kama vile unani overtake.
Hamna.
Haya, subiri. Kama nataka nijue kweli unafuatilia Mpini inarushwa au inaonyeshwa siku gani?
Alhamisi na Ijumaa.
Alo, Mpini ni habari ya mjini.
Unajua ndio vitu vyangu hivyo. Na lazima nifuatilie vitu vya action nini.
Mambo ya ngumi nini, nini.
Kile kipande ambacho nilimuona Ndoni anashuhudia kifo cha baba yake, yani niliimagine kama ndo mimi ndo Ndoni namshuhudia baba yangu anauliwa. Nilijaribu kuhisi hisia ambayo niliamini kwamba Ndoni alijisikia vibaya zaidi.
Natamani mabinti zangu mimi wangekuwa kama huyu Ndoni. Ana uwezo mkubwa, ni jasiri, anajiamini.
Tamthilia nzuri kwa Kiswahili tunaielewa, tusioelewa lugha yao Kiswahili tunakielewa na tunaipenda sana na tunashukuru.
Usikose, hakikisha haukosi kutazama tamthilia ya Mpini ambayo sasa inaruka kila Alhamisi pamoja na Ijumaa, lakini marudio ni Jumamosi saa 11 jioni kupitia chaneli namba 160, Maisha Magic Bongo. Tunakwambiaje? DSTV, your home of entertainment.
Ehe, kwa heshima ya tajiri ya Chimwene, wewe usiguse moto utaungua wewe. Hatari, denja, umeme huo baba. Na hii sio AI baba, ni G7 Polo, yani Marco Polo Scania. Yani baba ni mwendo wa ngili mkia juu. Huu mwaka tutaelewana tu. Asante Achimwene tajiri wewe. Huku usije, hatupokei mtu tusiyemjua wewe. Ala.
Kaka, wewe mtu mzima unatakiwa ujiheshimu. Hapo wameandikaje hapo? Wameandikaje hapo? Alafu wewe unakojoa hapo blaza.
Ah, ndio ameandika usitupe taka hapa, faini 50,000.
Sasa wewe unakojoaje blaza hapo kama umeandika usitupe takataka faini 50,000?
Sasa mimi nimetupa taka. Mimi si nimekojoa jamani.
Ah, kwa hiyo mkojo sio taka eh? Eh, kweli. Sawa blaza. Mungu anaumba watu. Maandiko yanasema wanadamu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na leo nimeyaona maarifa.
Bwana ndugu zangu, samahanini sana sana, najua nimewachelewesha kidogo.
Uwanja wake kaingia sasa.
Yaani hapa nilipotoka mimi mwenzenu, kusema kweli, nipo kanisani mule ndani, kuna bwana mmoja anavuta sigara wanangu, bila kumuogopa baba mchungaji, yani anavuta sigara kainama chini hivi. Nimestaajabika yani mpaka na mimi nikaangusha chupa yangu ya bia.
Oh.
Alafu kuna kitu kingine, wewe kanisani vipi? Maana mchungaji naye amekuulizia kinoma leo.
Utakufa vibaya
Kutokea kanisani sio kama ni yani sio nimefanya bahati mbaya sio nini. Ni makusudi tu. Nimechoka. Wewe kila Jumapili naitwa kondoo.
God have mercy upon us.
Yeah.
Afu wewe vipi? Mbona toka umefika umekaa kimya, wewe ndio ulikuwa na kielele bwana. Anatuzingua, anatuchelewesha, anatuweka wewe hapa.
Nimeanza kuchokea hapa hapa. Mbaya zaidi nyumbani mimi mke wangu hajui kuongea Kiswahili, ni mwendo wa Kiingereza. Haya, nilivyochoka hivi afu tena nawaza nikienda nyumbani tena niongee na Kiingereza.
Pumbavu sana wewe.
Mama yangu, game over.
Kiingereza kinachosha nyinyi.
Niko hove.
Hiki kikao mimi naona kama tukiairishe, tufanyeni siku nyingine.
Sawa.
Sawa.